Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na ameweza pia kufunguka bwana kuhusiana na hii issue ya Diamond Platnumz kuweza kupata tuzo ya MTV EMA au MTV Europe Music Award, MTV EMA, vyovyote utakavyoweza kuitamka, lakini ndio hivyo. Diamond Platnumz alikuwa anapambana na kina Asake, kina Burna Boy, kina Libianca, lakini kina Taylor ICU. Wote hao kaweza kuwapiga chini, kachukua katika kipengele cha Best African Act, Best African Act mwaka 2023 MTV EMA. Unaona bwana, moja kati ya tuzo safi mno, lakini Diamond Platnumz labda kama ataposti sasa hivi ninavyozungumza, lakini kuanzia mchana wote mpaka sasa hivi hajaposti chochote katika akaunti yake ya Instagram kuhusiana na hii issue ya yeye kushinda MTV EMA, tuzo hii safi kubwa ya kiulimwengu kabisa. Unaona bwana, na watu wameweza kuongelea sana hiyo issue ya Diamond Platnumz kutoposti, wakamtolea mfano Chris Brown, yeye pia ameweza kushinda katika kipengele cha R&B na ameposti na akashukuru na nini, unajua zile akafurahi, lakini Diamond Platnumz yeye hajaposti chochote. Unaona bwana, watu wakasema kwamba labda ameshazoea kwa sababu sasa hivi ni tuzo yake ya tatu sasa. Unaona bwana, kwa anakuwa pia ndo Mwafrika, msanii wa Afrika wa kwanza ambaye ana tuzo nyingi kutoka kwenye MTV EMA, au sio? Sasa Mange Kimambi pia amebidi aweke neno, atie neno kuhusiana na hii issue, ambapo hapa amepost na kuja na kusema kwamba hongera sana dogo lake, endelea kutuwakilisha vyema duniani. Hebu sasa achana na madawa. Maana issue nyingine tena jamani. Mange Kimambi anakuambia Diamond Platnumz, asante, hongera kwa kuendelea kutuwakilisha duniani, lakini sasa achana na madawa. Nakwambia kwa upendo kabisa. Anasema seek help, nenda rehab before it's too late, na kuomba mdogo wangu. Huyu ni Mange Kimambi anakazia, anakwambia fans wako watanitukana kwenye hii posti bila kujua mimi nakwambia hivi na kujali zaidi yao. Anasema kwamba if you don't seek help mwisho haitakuwa nzuri. Akaweka emoji ya kulia. Anasema mpaka na King'ang'a umeanza kumuingiza huko pia. So huyu hapa ni Mange Kimambi anasema kwamba mpaka na King'ang'a ambaye ni sasa ni Zuchu huyu. Ambaye ni Zuchu huyu. Anasema mpaka na King'ang'a umeanza kumuingiza huko. Anasema by the way guys, King'ang'a atakuwepo kwenye season 3 ya Young Famous and African, na hizo pilika zao za mapenzi mnazoziona siku hizi wanarekodi. Anasema kwamba for the show. Unaona bwana. So hiyo ni breaking news ambayo ameweza kututolea Mange Kimambi. Anatuambia bwana Zuchu pia atakuwepo kwenye Young Famous and Africans, na vitu vyote ambavyo tunaviona mapilika pilika haya ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wanaoyafanya ni for the show. Ni wanarekodi for the show. Unaona bwana. Hapa huyu akaja akasema kwamba mama we, Diamond Platnumz ni teja. Anasema kwamba walai tena ni upinde kuna siku jamani, akasema si mall by the way, taarifa ya uongo. Huyu akaja akasema kwamba tudili na umbea bwana. Tuachane na huyu tuachane na huyu mume wetu. Jamani. Wanawake wameshajirisisha, wameshajimilikisha Diamond Platnumz kwamba ndo mume wao. Kwa sababu kwamba mbona caption fupi mno? Nimekimbia kuwahi kusoma hadi nimejikwaa. Kumbe imeishia hapo. Na au narudia tena kuandika tena dada yetu, maana hatujakuzoea hivyo, caption fupi sana. Yakaja akasema jamani, mbona madawa? Yakaja akasema hata mimi nimeshtuka sana du. Kwa sababu kwamba bora aachane na Zuchu. Sawa kwamba bora aachane na Zuchu kingamuzi. Anasema kwamba ili aendelee na sikanka zake. Sikanka zake. Kingamuzi ndo nani tena au ndo King'ang'a? Huyu akaja akasema kwamba mbona kingamuzi jamani meneja. Huyu akaja akasema pia kwamba haya ni makubwa.
Kwa sababu kwamba huu ujumbe kimoyomoyo anasema we zombe we haujui utamu wake. Akaja akasema pia kwamba wasoma comment taratibu mnanikanyaga jamani. Yakaja akasema kwamba king'ang'anizi ni Zuchu au Kijibwa. Anasema kwamba ila itakuwa kizuchu hiko kina balaa. Anasema kwamba kilitaka kumfundisha kazi mwalimu Kisahani. Kwamba kilitaka kumfukuzisha kazi mwalimu Kisahani. Yakaja akasema we Mange we haujui. Kwa sasa kwamba acha nianze kutumia na mie ni konde jamani. Yakaja akasema nikajua aachane na King'ang'a. Yakaja akasema nyie taratibu mno, msinitoneshe kidonda mguuni nyie wasoma comment. Yakaja akasema kwa hiyo yani issue ya ni kwamba yani kwa hiyo issue ni kwamba yeye mambo yalikuwa yanakuwa mengi, mambo yalikuwa yanakuwa mengi kwenye lebo na jukwani pia. Jamani huyu sijui ameandika nini. Yakaja akasema madawa tena kwa sababu kwamba Mange Kimambi uishiwi visa wewe kaa kila siku unaibuka na jipya. Yakaja akasema umeanza vizuri mwisho maharibu. Kwa sababu kwamba huko Gaza wanaisha Mange Kimambi. Hivi ni nani aliyechafua hali ya hewa kati ya Hamas na Israeli? Yakaja akasema pia kwamba anakupenda sana. Anakupenda, anayekupenda anakuambia ukweli. Yakaja akasema kila mmoja jamani na starehe yake. Mbona sisi tunaopiga puchu hutuambii tuache. Yakaja akasema yani mpaka mwisho uharibu. Naona bwana. Yakaja akasema pia kwamba nikajua unamshauri aachane na shoga yako King'ang'a. Madawa acha tu apige ndo safi. Jamani. Haya bwana, sijui ni madawa gani ambayo Mange Kimambi hapa anayamaanisha, lakini ndo hivyo anasema achane na madawa. Unaona bwana. Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ubafanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.